Halo? Afya na Mau? Afya na Mau? Nasikia niko na slogan mpya na hiyo slogan ni hatari, si ni kweli? Kwa majina Geoffrey Kamau Maina, na kazi mnafanya ninafurahia sana. Gitau kitambo sana, hata before niseme nataka kusema MP, alikuja akaniambia, "Mau, tuko na watu ambao wanasaidia Madam Governor, nataka uwaongeleshe." Na tumekuwa tukipanga kwa muda mrefu sana, ndio kwa maana nikadecide kusimama MP. Na kitu ya kwanza Gitau aliniandikia, aliniambia mkutano ya kwanza lazima ufanye na CHP, of which wanaitwa madaktari wa mashinani. Na mimi kitu nataka sana ni hiyo mashinani. Wale watu hawajiwezi ndio madada zetu, mandugu zetu na babu zetu, si ni kweli? Na ni watu wetu, na that's why mnaitwa madaktari mashinani. Mnaenda mnapiga hodi kwa zile nyumba zenye hawana kitu yoyote, hawana mpaka simu, mnawafikia. Na hiyo ndio kitu mimi nataka tufanye kazi pamoja. Sisi wengi wetu hapa kina Fadhili tuko na masimu, tuko na insurance, si ni kweli? Hatuoni sana muhimu, lakini pale chini kila siku mko na kesi tofauti. Kama mtu mmoja anaweza hudumia watu 300 households, au watu wengi sana, na ndio uchaguliwe kuwa CHP, utajichagua wewe mwenyewe, umechaguliwa na community, si ni kweli? Daktari itokagi na maneno, inatokaga na vitendo. Na vile nimesema, Fadhili, uliinsist kabisa ulikuwa na Gitau, ya kwanza ni CHP. Mimi sikubishana na wewe sababu nilijua kutoka kwa Madam Governor, nikisikia kila occasion lazima waitwe, lazima mkue, hata kama mkunji mliitwa, siwezi bishana sababu mnajua vitu mingi za hizi maboma zetu, na nashukuru kabisa kwa hiyo, si ni kweli? Nikiangazia kama hasa biashara ward, Mume request vitu kidogo kidogo, sana sana hema, si ndio? I think kila ward inahitaji hema. Mbona umepiga makofi na sijasema kitu? Bwana Chair, I think hawa watu 240 wakiomba kitu, si mnaomba nyinyi wote? Hamjaombea watu wengine, mmejiombea, si ni kweli? Kwa hii hema, I think kwa uwezo wangu na marafiki zangu nitaweza kupatiana hema 5 na viti kila ward 100 100, hiyo ni 500. Asante. Mambo ya short courses. Mambo ya short courses ambaye inasema vitu nyingi sana. Si ni kweli? Mimi nataka watu wa mashinani ndio tuweze kuwafikia. Nikisema watu wa mashinani, nyinyi ndio mko na elimu yao watu wote wa mashinani. Kila ward, Mungu akisaidia, nataka tukae chini na kina Fadhili tuone ward 5 tutatoa watu wangapi, tutaweza kusaidia watu wangapi. Na nataka ikuwe uwazi, si ni kweli? Nataka mtu mwenye hajiwezi ndiye asaidike. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Kama mtu anasaidia, kama mtu yuko na uwezo ataparediwa pale mbele isemekane huyu hapana, si ndio? Na nyinyi ndio mnatusaidia. Asante. So every ward nafikiria tukiwa na fadhili tunapanga kuchukua watu 400 kwa ward 5. Kuna wengine wanataka kuchukua passport, kuna wengine wanataka kuchukua driving, kuna wengine wanataka kwenda hizo short courses, si ni kweli? Carpentry nini na hizo vitu zote. Tutaangalia kitu tutafanya kila ward ta make sure mtoto ameenda wapi pale karibu, ndio tusikuwe na gharama ya transport, si ndio? Na kwa hiyo chair, nataka mnisaidie tukisema kila ward na watoto ngapi, nataka chair na watu wetu tuende tukague watu wenye tunafaa kusaidiwa, si ni kweli? Kuna msichana amejiomba hapa, caregiver, yuko wapi? Amejiomba. Haya, kuja. Kidogo tu, si ndio? Kidogo tu, si ndio? Wacha tuone kama tunaweza fungua mlango mahali. Uko na passport?
Sina.
Unataka nikusaidie vipi?
Nataka passport na vile utaniconnect venye nitaenda.
Aha. Halo? Halo? Tumsaidie vipi awe wa kwanza kusaidika?
Kila kitu.
Passport. Haya, haya passport. Naende? Naende? Hapana. Labda kura yake atanipea kura zingine 20. Si ni kweli? Tusimfungie baraka.
Labda hiyo baraka itakuja kwangu na njia nyingi, si ndio? Monday utapata passport, utaanza passport. Haya. Eh?
Nashirikiana Gitau Monday.
Monday to make sure ameanza passport, na passport ni hapa kwa PC, sio Nairobi. Itaanzia kwa niko na mtu pale kwa passport. Sio kwa serikali? Sio kwa serikali? Ama ni uongo? Lazima within 1 week atakuwa na passport. After hapo aniambie ni vipi nitaka kumsaidia. Kama kutakuwa na pesa nyingine nataka kwenda mahali yoyote nitagharamia. Lakini lazima ajitume. Si ni kweli? Mambo ya documents si mimi nafaa kumpatia. Si ndio? Kama kuna country ameona anataka kuenda, kuna nafasi aniambie tuende naye pale tumsaidie. Kama ni malipo nitafanya nini? Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Haya. Monday Gitau, Monday nakutuma umpeleke kwa achukue passport immediately. Result tumalize. Alafu kama ni caregiver, make sure ni country gani anataka kwenda tumsaidie. Haya. Sawa, sawa. Hello? Hello? Si nimesikia mimi ni patron wenyu? Si nimesikia mimi ni patron wenyu? Nikubali ama nikatae? Nitaweza? Mimi nitakuwa wangu? Mimi wote? Ah, nitaweza. Nitaweza, si ni sawa? Kuna ingine inaitwa health, ya mambo ya health, eh? Fadhili ameguzia kidogo. Leo president amekuwa na watu wa CHP. Na pia hapa Nakuru tukijipanga vizuri. Si tunafaa tumlete? Lazima tukae chini na sisi ndio tunaingia mashinani kuombea rais, kuombea Susan na pia kuniombea mimi. So kwa hiyo tutaangalia. Kuna program tutaka na nimeambia na watu wengi sana mambo ya SHA. Na tuko na watu wengi sana wanataka kukatiwa SHA. Si ni kweli? Sitaki ku overpromise, but nataka tutakuwa na, kama tukisema ni kila ward tuko na watu over 70 ama 65 tunaweza wasaidia kwa SHA, ama 7 ama watu 10 10 10 kila ward. Sitakuwa mzuri, lakini nataka iende kwa mtu mwenye inafaa, na nyinyi ndio mnawajua vizuri. Si ni sawa hiyo? So kwa hiyo kila ward, Fadhili, tafuta watu kama 10 10, hao ndio wanatusaidia. Sawa hiyo? Kwa hii yenyu nilikuwa nataka kuomba kwa Madam Governor. Si ni kweli?
CHP, enda verify yetu ishalipwa. Hata Siketa anasema wasako hapa. Verify ishalipwa.
So mmesikia msharipio tayari? Chair, chair. Wanataka kusikia kwako.
So habari zenu. Saa hizi kuna link naweka kwa group, weka ID namba yako, uverify uone SHA yako imekuwa imelipwa hadi 2034.
Umeona serikali pia inaangalia mambo mengine. Sio ni maendeleo. Na SHA inafanya kazi. Si ni kweli? SHA inafanya mambo ya reflectors, Gitau. Mambo ya reflectors
Sikizeni.
venye umesema na venye ume request afya na Mau hapa hapa, afya na Mau.
Afya na Mau, na Mau na afya.
Okay. Umesikia hiyo maneno? Watakuwa nazo lini? Sawa.
One week mambo hapo.
Mambo ya outrage, chair, tutakuwa tukipangana na nitakuwa mstari wa mbele kusaidia penye ninaweza. Si ni sawa hiyo? Na tunapangana before ndio kila kitu inakuwa sawa. Si ndio? Kama ni program ya hiyo ya 3 months, 3 months, 3 quarterly, quarterly, quarterly tunafanya before na make sure tumemaliza. Ni sawa hiyo, Fadhili? Yes. Gumboots. Gumboot ni how much? Gumboot ni how much? Gumboot ni how much? Hello? Gumboot ni 500. 500. I think leo leo tutanunua leo leo. Sawa? Chair. Kila mtu yuko hapa anahitaji gumboot, si ndio? Kila mtu 500 atapata ya gumboot. Mau na afya? Mau na afya? Afya inafaa ianze na sisi. Hauwezi enda kutibu mgonjwa wewe mwenyewe kuwa mgonjwa, si ndio? Yes. Eh? Mambo ya first aid refreshment. Shh. Mambo ya first aid refreshment, nataka kuongea na watu wa Red Cross. Sitaahidi, si ni sawa? Kama itawezekana kwa bajeti yangu itafanyika, si ndio? Kama itakuwa ngumu nitaingia level nyingine nifinye mahali, si ni sawa? Lakini sitaahidi, lakini 50% itawezekana, si ndio? Asante. Kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Mimi nasikia kuna hii moja mmeongojea sana, hii ya welfare. Sasa hii bado 1 year, si ni kweli? Na I think tuko na tungeipanga, lakini sasa hii tuko na harambee zenye tunafaa kufanya. So wenye fadhili ameni request, Mungu akisaidia tukipata ushindi, basi alishinda kweli, basi alishinda kweli. Hii itakuwa ahadi yangu ya kwanza kuweka, kwa sababu vile nimesema itaweza kuwapatia pesa kidogo kidogo, si ni kweli? Kama hiyo itakuwa empowerment ya nyinyi wote na itakuwa ni changamoto kwa wengi, si ni sawa hiyo? For that one, Mungu akisaidia tupate ushindi, na hiyo ushindi itakuwa yenu, mtapata basi. Hii mambo ya tug of war, tug of war, sijui ni pesa ngapi? Eh? Utalipia budget? Sawa basi, tutaongea basi baadaye. Asante.
Mimi kitu kingine ningeomba sana, nyinyi ndio mnaingia door to door. Mimi kwa unyenyekevu wangu, nyinyi ndio mliniambia nikuje nisimame, si ni kweli? Na si nilisikia? Mimi hii kiti nikipata si yangu, ni yenyu. Sitaki kuchukua hiyo, sitaki nipate hiyo kiti nijitajirishe, si ni sawa? Nataka ikue yenyu nyinyi wote. Kama ni mambo ya basari, itakuwa fair kwa kila mtu, si ni sawa? Si ni sawa hiyo? So mimi nataka mniombee kura. Nataka kwa hao wazazi wetu wale wenye hawawezi toka kwa nyumba, hao ndio mimi nataka sana sana sana. Mimi naelewa, mimi ninaelewa na nimeishi nao na ni wazazi wetu, na pale ndio nimezaliwa na ninaelewa umuhimu wenyu. Tukikuwa na jina mzuri, tutatembea vizuri na tutapata kura vizuri. Hata kama natukana, sitaki tutukanane, si ni kweli? Mwenye anatusupport tutashukuru, mwenye hataki kutusupport pia ni wetu tu, ni dada yetu, ndugu yetu, si ni kweli? Si sawa? Lakini yote ni ye? Yes. Chair, I think tumeangazia karibu kila kitu na vitu nimepromise ta make sure na fadhili mtazipata hata kama ni within one month, si ni kweli? Vitu kama viti si za kununuliwa, hema zinatengenezwa, nita make sure within one month itapatikana. Na hizo vitu nimepromise.
Umesahau moja hapa.
Nimesema. Yes. Okay. Chairman anasema anataka kusikia vizuri kama anataka kuwa chair. Patron.
Si tuwe na patron. Tuwe na patron.
Mnataka nikuwe patron wenu? Eh? Eh? Ni sawa, nimekubali. So kwa hii safari mimi ndio driver, si ni kweli? Na niko sure tutapata ushindi. Si ni sawa hiyo? Na ushindi utakuwa yetu. Chair, ningeomba tu kama patron sasa, kama kuna maneno unaniambia before, si ndio? Kama kuna maneno unaniambia before, tunapanga, sitaki wetu watu down, si ni sawa hiyo? Lakini within one month tumesema mambo ya hema, viti mtakuwa nazo. Sitaki kupromise sitaweza. Sawa Fadhili? To make sure mko nazo na msipokee na ziwasaidie. Si ni sawa? Kitu kingine mimi ningeomba sana, nataka msaidie Susan Kihika. Tukua naye pale, tutakuwa tukiongea lugha moja. Si ni kweli? Nikimwambia pale Manyani kuna issue, anajua ninajua Manyani. Si ndio? Nikimwambia pale Lakeview kuna issue, na hii issue si ya MP, ni yako. Si ni kweli? Labda elewani na MCA, unaona? Lakini naingilia kati. Kwa sababu mkisaidika si nimesaidika. Mkipata shida si nimepata shida. So tuko kitu kimoja, mimi naomba tu tutembee na Madam Susan Kihika, ikiwezekana pia rais wetu tumpe support ya power. Mimi pale national, ile siku kidogo nimekaa pale, ninaelewa. Nafanya nini? Nataka nivute watu wengine waambie ingieni pale. Si kweli? Fuata hii barabara. Sababu ninaijua. Sasa sisikii. Na mimi nataka Nakuru East iwe mfano mzuri kwa wengine. Si ni sawa?
Nasikia wengine wako na ukabila hapa, wanasema sijui mkataka kuwachagua watawapiga, sijui watawafukuza. Muende wapi? Muende wapi? Hapo kwetu ndio mashamba, si ni kweli? Ndio hakuna pahali sisi tunaenda. Waambie wakitaka kutua tulie wapi? Watulie wapi? Lakini serikali itakubali kushinda kweli? Itakubali kuumiza watu wake kweli? Waambie wenye wanaongea wajue wanaongea. Na kwa hayo, Fadhili, nataka nikurudishie mic kidogo. Au mnataka kuwekelea mawe? Mawe. Kuna mambo mengine? Lakini hizi makamera hizi.